Niko chini kidogo. Najua hii mambo hii uchumi imeumiza kila mtu, sio nyinyi peke yenu, kila mtu iko chini. But I know what we'll do, we'll look for partners. I'll approach a few institutions, several foundations. We'll come up with something so that together tusaidiane kwa hiyo mambo ya hiyo auditorium. And I think that project of music, arts, drama is a good thing. And I was very happy to see the five groups that will go to Eldoret to represent this area in the National Music Festival. I pray that you perform very well so that you make it to the gala performance on Tuesday, where I'll be the chief guest, ndio nikuje nikutane na nyinyi huko. Mung'ang'ane kabisa, tupatane hapo kwa gala performance. Juu ya hayo, hiyo timu tano nitatafutia nyinyi 100,000 muende mkikunywa soda mkienda huko Eldoret. Tutatakia nyinyi mema. So Bishop, you have my commitment. You have done a beautiful job. We have responsibility, first as leaders, secondly as Christians, to support you. On those two projects, we are going to work together with the Member of Parliament. Mambo ya hii daraja tumekubaliana, nimeongea na PS wetu wa barabara. Tumekubaliana mwalimu mkuu atengeneze barua, apatie huyu mheshimiwa saa 8 apeleke kwa PS wetu wa barabara, tuitafutie pesa tujenge hii daraja for the sake of our children. That one we shall do. Pia mheshimiwa, umeomba hii mambo ya shule ziko hapa karibu, hiyo wewe weka pesa ya CDF. Uko na pesa ya kutosha. You are almost over 170 million per year. So weka hiyo alafu tuone vile tutakusukuma. Si, wacha sisi tung'ang'ane na hii kubwa. Hii dogo dogo weka kama milioni 3, milioni 4, hii ni mambo kidogo mheshimiwa. Hizi ziko karibu utusaidie. Police post will do a joint venture mheshimiwa. Put aside some money ya CDF, 5 million, na sisi serikali kuu tukutafutie zingine, tusaidiane. So that you also show serious commitment ya kwamba iko haja. Najua kujenga police station ni kitu mzuri. Watu wale wote wazuri who are the majority wanapenda police station. Wale wabaya who are the minority hawatakangi police station. Sina kuwaga namna hiyo. So wewe ufuate wale wengi. Wacha uweke pesa kidogo na sisi tutafute. We have a joint effort. We put up the police station so that they can serve the people of this area. Kwa kura nitakutuma kwa Director General, uende hapo, kizungu yako pia ni mingi, ujitetee. Na mimi pia nitaweka sauti, si ndio? Uende uone Engineer Kinoti, tutamwambia aende akuone, we see what we can do for the people of this area. Sisi tunaendelea kupigana na pombe na madawa ya kulevya. And it is true vile MC amesema. Hii pombe tulikuwa tumemaliza, imeanza kurudi. Imeanza kurudi. I had a meeting yesterday with all the agencies. And I think next Friday we'll be meeting all the county commissioners, police commanders, AP commanders, CCIOs, so that tukubaliane. And imeanza kurudi area hii ya Gatunyu, Mugumoini. Na wewe county commissioner ujue imeanza kurudi. Gatunyu location, chief amekufa kwa kunywa pombe. Chief amezikwa tarehe 24 Julai. Sasa kama chief mwenyewe yule natakiwa kumaliza pombe haramu mwenyewe anakunywa mpaka anakufa, vijana wetu watakuwa wapi? County Commissioner, I think you started very well. What is the problem? Umeanza kulala kwa kibarua? Please. Yeah, hapo area hiyo ya Kihumbuini, hapo Gatunyu location, the chief himself, the man who is supposed to assist us to deal with the illicit brew, mwenyewe amekunywa, amekufa, amezikwa. So please work on it kindly. Organize an operation in that area quickly. Msombe watu hapo na hapo na hapo, and I'll monitor. Najua mimi nimeoa hapa, kwa hivyo niko na mashemeji.
Si nitapata report? Yeah, please, county commissioner, we were doing very well. I don't know ni wapi tumelegea kidogo. Let's pull our socks. When you came from Kiambu, I was very happy with the work you are doing in Murang'a. Find out exactly what is happening in that area and other areas, the way the MCA amesema, so that the gains that we made kwa hii vita ya pombe tusirudi nyuma. Kana aciari mutikwenda tuthie na mbere? Tuthie na mbere kana tutigathie na mbere? Tutaendelea kwa sababu hiyo ni muhimu sana. Mimi sitaki niongee kupitia hapo. Mambo ya siasa nyinyi muendelee naye. Mimi niko kwa mambo ya maendeleo, niko kwa mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, mambo ya bangi, mambo ya pombe, kujenga kanisa, kujenga shule, kusaidia rais afaulu. Sisi tuko hapo.